Kijichi Kokoni, kama unajua mtaa wa Nigeria ama unajua mtaa wa Kokoni, tunapatikana mahali hapo. Tuna ibada asubuhi ya saa 11, saa 11 na nusu tuna ibada mahali pale kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Tuna sala ya Morning Glory. Tunakukaribisha ili uanze na Bwana kama hujakwenda kazini kwako. Hapa Kijichi Kokoni, karibu na mtaa wa Nigeria, tunapatikana mahali hapo. Mchungaji wetu anaitwa Upendo Mwaisemba, ndio mchungaji wa eneo hilo. Tunakukaribisha mahali pale. Bwana amesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Msicheke kwa dharau mkasema hawa watu mbona wamechanganyikiwa. Hapana, Bwana ametutendea yaliyo mema. Bwana ametenda yaliyo mema katika maisha
Amina.
Amen,
yetu.
Amen.
amen, amen.
Ndio maana tuone aibu kushika maiki na kusimama barabarani, kwa maana Baba ametenda muujiza juu ya maisha yetu.
Amen. Ndio.
Yes.
Wengine tumepata wake kimiujiza, tumepata watoto kimiujiza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kaka, dada, mama, usidharau ukimwona mtu amesimama na maiki yake.
Ndio.
Amen.
Bora unyamaze kwenye nafsi yako, usitamke maneno ya kashfa, usitamke neno lolote baya, maana Bwana atarudi kwenye nafsi yako,
Yes.
Ndio.
atakutenda lililo baya ambalo kuwahi kupatikana katika maisha yako.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana anasema ombeni nanyi mtapewa. Maana kama sisi wazazi tunajua kuwapa watoto wetu vilivyo vizuri, hakuna baba ambaye atampelekea mwanaye nyoka badala ya kumpa samaki. Hakuna baba atakayempelekea mwanaye kitu kibaya. Na Baba wa mbinguni ndivyo alivyo, anataka kusikia kutoka ndani ya nafsi yako, unahitaji nini akufanyie, unahitaji nini afanye katika maisha yako, unahitaji nini ashughulike nacho.
Amina. Ndio. Ndio.
Usidharau ukamwamini mganga wa kienyeji, usidharau ukaamini wale waabudu sanamu.
Ndio.
Kijana, baba, mama, Yesu anaponya, Yesu anaokoa.
Wimbo.
Usione ni nakutania, mimi nimeoa mke kutokana na Kristo Yesu.
Amina.
Nilihangaika katika dunia hii kupata mwanamke ambaye atakaa katika maisha yangu, atakuwa ubavu katika ubavu wangu.
Amen.
Nilifunga miezi 2, nikafunga tatu kavu, nikimwambia Bwana Yesu, nahitaji mke wa kufanana naye. Baba akanipa mke. Usione na kutania, hii ni ya kweli. Nilipata mwanamke ambaye hakuwa sehemu ya ubavu wangu, akanitenda yaliyo makubwa.
Yes.
Lakini Bwana nikamwambia Baba, mimi nahitaji mke kutoka katika kiti chako cha Bwana akanipa mke ambaye nikisimama na ndugu zangu anaonekana ni dada zake, nikisimama na shemeji zangu naonekana ni mmoja wa familia.
Amina. Amina.
Kumbe Bwana amenipa mke wa kufanana naye, si katika damu na nyama, bali katika roho na nafsi pia.
Ndio. Ndio.
Maana Bwana akiniita mimi, amemuita na mke wangu.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila inahitaji kutoka katika nafsi yako kwamba ushike kile ambacho unakihitaji, yaani uombe kutoka ndani.
Ndio. Ndio.